Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Na kurekebisha kwa ajili ya game inayokuja. Tuwashukuru pia watu waliotusupport, waliosafiri kuja Burundi kusupport, hata waliokuwa nyumbani wakaangalia game, walikuwa part kubwa ya support kwetu kiasi cha kwamba tukuweza kupoteza game away. Tuna game nyingine kesho, tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tucheze game yetu salama, lakini pia tunahitaji sana Watanzania wote kwa pamoja, tuwe pamoja, tuungane, tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Hayo ndio yangu ya kusema kwa niaba ya wachezaji wenzangu na technical bench na Watanzania wote. Tuwe pamoja kesho, tuje uwanjani kwa wingi, watakosa nafasi waangalie katika television. Umoja wetu ndio utusaidia tuweze kupata matokeo katika game ya kesho. Asanteni. Nafikiri katika mpira kitu kinachoitwa pressure ni kitu ambacho hakiepukiki, ni sehemu ya mchezo wetu. Lakini sisi kama wachezaji, ndio maana kuna technical staff na nini, kazi zetu wote kwa pamoja ni kupunguza kile ambacho tunaona kitatupunguzia nguvu, ikiwepo pamoja na pressure, ili tuwe comfortable kadri tunavyoweza kucheza mchezo wetu tukienjoy na kuweza kupata matokeo. Kwa nafikiri tukienda kwa lengo la kufurahia mchezo tutaweza kupata matokeo kwa kuiua ile pressure, lakini tukienda na pressure ikiwa kubwa kuliko kufurahia mchezo wenyewe, nafikiri ndio itakuwa tatizo.
Kwa ufupi naamini nitaeleweka, ni juu ya mchezo wetu wa kesho. Ni mchezo muhimu sana, mchezo wa kutoa matokeo na mustakabali wetu kwa ujumla, jinsi gani tutashiriki katika kung'ang'ania kinyang'anyiro cha kwenda Qatar. Kwa hiyo kubwa nitazungumzia kidogo tu jinsi tulivyojitayarisha kiufundi hasa. Na lingine kidogo nitazungumzia juu ya Tanzania ambalo sitaki kuzungumza sana kwa sababu najua tayari automatic liko vizuri sasa hivi juu ya uzalendo. Tukianza na swala letu la ufundi, niwahakikishie kwamba tuko vizuri. Mapungufu ambayo yalionekana katika mchezo wetu uliopita tumeyafanyia kazi, na mazuri ambayo yalionekana tumeyafanyia kazi kuongeza ili yawe bora zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba vijana wako tayari na wako vizuri kuhakikisha kwamba tunakidhi matarajio ya Watanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo kiufundi tuko vizuri, cha msingi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu vijana hawa usiku wa leo walale salama, waamke salama, na kesho wakatimiza wajibu wao, na kwa uwezo wa Allah inshallah kesho tutafanya vizuri. Tumeona Watanzania walivyokuja kutoka mikoa ambayo iko pembezoni na Burundi kwa utashi mkubwa wa kuja kuishangilia timu yao. Sasa ningeomba sasa uzalendo huu ambao walionyesha wenzetu ambao walikuwa hawana uwezo wa kuja Dar es Salaam, lakini wana uwezo wa kuja Burundi na wakafanya, basi wale wote ambao wana uwezo ule wakifika pale uwanja kwa Mzee Mkapa, basi tujitokeze kwa wingi, tuwape support vijana wetu, kwa sababu wanaamini kabisa sasa hivi mko bega bega kwa bega nao. Ninaamini kabisa ujio wenu na hamasa yenu tuendelee kuionyesha pale itazidi kuwatia nguvu hawa vijana wetu kufanya vizuri. Hilo ndio lilikuwa ombi langu la pili.
Subscribe MCL Digital.